Baada ya mchezo wao dhidi ya Manchester United kuahirishwa, Manchester City wameona ni nafasi nzuri ya kufanya mazoezi nje ya England. Sasa Manchester City wamejichimbia Abu Dhabi ambako watakuwa wakifanya mazoezi kujiandaa na mechi dhidi ya Monaco, pia mechi yao ya kombe la FA dhidi ya Huddersfield itakayopigwa wiki ijayo. Kilichomvutia Pep Guardiola ni hali ya joto ambayo inamwezesha kukiandaa kikosi chake vizuri zaidi, tofauti na England ambapo kwa sasa ni msimu wa baridi kali. Manchester City watarudiana na Monaco katika mchezo utakaofanyika Paris nchini Ufaransa, huku City wakiwa na kumbukumbu nzuri ya ushindi wa mabao 5-3 kwenye mchezo wa awali. Nahodha wa Uingereza Wayne Rooney amesema kuwa atasalia katika klabu ya Manchester United baada ya kuhusishwa na uhamisho wa kwenda kusakata kandanda nchini China. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 amesema kuwa anatumai kwamba atashirikishwa kamili katika mechi zilizosalia za klabu hiyo msimu huu na bado anafurahia maisha ndani ya klabu yake ya Manchester United. Mkufunzi wa Manchester United Jose Mourinho amekataa kukana kwamba Rooney huenda akaondoka klabu hiyo mwezi huu na uhamisho huo huenda usikamilike kabla ya kufungwa dirisha la uhamisho nchini China mnamo Februari 28. Rooney amesema kuwa ni wakati wa furaha kubwa katika klabu hiyo na angependa kuendelea kusalia katika klabu hiyo, lakini wakala wake Paul Stretford amebainishwa akisafiri kuelekea nchini China kuona iwapo atafanikiwa kupata makubaliano, japo haikujulikana alizungumza na klabu gani kati ya klabu za Beijing Guoan na Jiangsu Suning. Nikiripoti michezo kimataifa, Rajab Chwaya, Channel 10.